Jambo mtazamaji, moja kwa moja karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka TRC Reli TV. Tupo Dodoma. Tunashuhudia zoezi la ulipaji fidia likiendelea mtazamaji, kwa wakazi wa jiji la Dodoma, kwa maana ya kwamba kuanzia kile kipande cha kutoka Morogoro kuja hadi Makutupora mkoani Singida. Na mtazamaji, zoezi hili linaendelea kwa hali ya uhakiki kabisa kwamba kila mwananchi anahakikishiwa kwamba analipwa fidia yake ambayo ameridhia kwa moyo wake kupisha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Wataalamu wanasema zaidi ya shilingi bilioni 32 fedha za Kitanzania zitalipwa kwa kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida, na wananchi karibu zaidi ya 6,000 hivi ndio watakaolipwa fedha hizo. Lakini kwa hapa Ihumwa, mahali ambapo panajengwa marshalling yard, zaidi ya wananchi wapatao 2,000 wanatarajiwa ama wameanza kulipwa fidia hizo. Mtazamaji, tunaye hapa afisa milk kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Misango atakwenda kutuambia kwa kina kuhusiana na zoezi linavyoendelea hadi hivi sasa. Misango, karibu sana hapa katika TRC Reli TV tukiwa hapa Dodoma. Misango, habari za saizi?
Ni nzuri sana Mr. Beni Mwanantala.
Misango, watu wangependa kufahamu zoezi linaendaje? Tumeona namna ambavyo mkuu wa wilaya hivi karibuni alizindua lile zoezi, lakini kwa ujumla zoezi linakwendaje kwa hapa Ihumwa?
Tunashukuru zoezi linaendelea vizuri, wananchi wamekuwa watulivu, wamekuwa wakijitokeza kulingana na idadi na ratiba tuliyowawekea ya kuanza kwa zoezi la kulipa fidia. Mpaka hivi leo tayari wananchi zaidi ya 300 wamekwisha pokea fidia yao. Kwa maana ya kwamba tulianza na zoezi la kulipa kifuta machozi kwa watu waliokuwa na makaburi na zaidi ya wananchi 347 walikuwa wanapata fidia ya kifuta machozi kwa maana ya makaburi ambayo yanatarajiwa kuhamishwa kupisha ujenzi wa reli yetu ya kisasa ya standard gauge. Kwa leo pia tunaendelea na zoezi na sasa tumeanza kulipa wananchi ambao wana maeneo kwenye sehemu ambayo itajengwa karakana kubwa ya mradi wetu wa standard gauge, lakini pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za shirika la reli TRC.
Hebu tuambie mnapowalipa, tumeona kuna watu pia wako wa taasisi za benki ziko pale. Kwa nini mmewaleta watu wa taasisi za benki pale pale kwenye tukio hili la ulipaji wa fidia na lina umuhimu gani pengine?
Ndugu mtangazaji, fidia yetu tunalipa kwa njia ya hundi. Ili mwananchi huyu aweze kupata pesa yake taslimu, anatakiwa awe na account number, ambapo baada ya kuchukua ile hundi atakwenda kuidiposti ili aweze kupata hela yake au pesa au fidia yake taslimu. Kwa hiyo ili kuwasogezea wananchi huduma karibu, kwa kushirikiana na taasisi za kibenki tumewaomba wafike eneo ambalo tunalipa wananchi ili wananchi waipate huduma hiyo ya kibenki kwa karibu kabisa.
Asante Misango. La mwisho, kuna watu ambao bado hawaamini kama watalipwa, na tumeshuhudia kuna watu wamekuwa na mashaka mashaka, wana hofu kwamba pengine hawatolipwa katika mchakato mzima wa ulipaji fidia. Hebu hakikishie wale ambao tunawafuata kuelekea Makutupora huko na kwingineko.
Asante ndugu mtangazaji. Swala la fidia ni swala la kimchakato kidogo. Kuna shughuli nzima ya uthamini, lakini pia kuna uandaji wa ripoti, kuna ripoti kusainiwa, kuna ripoti kupitishwa na mthamini mkuu wa serikali, lakini kuna kuomba fedha sasa kwa ajili ya hiyo fidia. Kwa hiyo mimi nawashauri wananchi wawe watulivu, wawe wavumilivu. Tupo tunajaribu kuhakikisha hizo hatua zote zinamalizika kwa wakati na wananchi watapata fidia zao kwa wakati.
Pengine Misango, tuambie, tunategemea kwa eneo hili la Ihumwa kulipa kiasi cha shilingi ngapi kwa wananchi wote kwa fidia kwa hapa Ihumwa?
Kwa hapa Ihumwa tunategemea kulipa zaidi ya shilingi bilioni 3, ikiwa ni awamu ya pili, lakini kuna awamu ya kwanza ambayo wananchi waliwahi kulipwa zaidi ya shilingi milioni 859. Kwa hiyo kwa sasa kwa awamu hii zaidi ya shilingi bilioni 3.4 zitalipwa.
Asante sana, nakushukuru sana Misango. Mtazamaji wa TRC Reli TV, huyo ni Misango, afisa miliki kutoka shirika la reli Tanzania TRC, akituambia kwa kina kuhusiana na utaratibu unavyokwenda, lakini akisema kwamba kwa hapa Ihumwa karibu bilioni 3 zitalipwa hapa hapa, watalipwa wananchi. Lakini kipindi cha nyuma pale awali zaidi ya milioni 800 zilitoka na wananchi wa mwanzo kabisa walipata. Sasa bilioni 3 pia zinakwenda kuanza kulipwa hapa hapa Ihumwa. Hivyo basi wewe mwananchi ambaye bado hujafikiwa huko tunakokuja, tegemea kwamba utalipwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hebu tutoke hapa tukashuhudie zoezi linavyokwenda la ulipaji fidia, lakini tuzungumze na wananchi wenyewe namna ambavyo wanashuhudia kwamba kweli wanalipwa na mambo mengine, wakiwemo maafisa wa benki ambao wamehudhuria ama wanashiriki tukio hili. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV, usitoke, bado tunaendelea mtazamaji, twende.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza, mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja na kama ambavyo nilikuambia kwamba kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida zaidi ya bilioni 32 zitalipwa kwa wananchi hawa, na hizi fedha mtazamaji ni za Watanzania walipa kodi ambao wanaamua kupisha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Sasa ninao wananchi ambao mtazamaji wapo kwenye foleni wakisubiria zoezi la kwenda kupewa fidia zao na kupisha mradi huu. Nazungumza na mmoja wapo. Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Anania Hamisi Bwana Maji.
Ni mwenyeji wa Dodoma.
Dodoma hapo.
Nani umesema?
Anania Hamisi Bwana Maji.
Anania Hamisi.
Bwana Maji.
Tuambie vipi, ulisubiria kwa muda mrefu na hatimaye sasa unapanga foleni kwenda kupokea fidia yako. Unazungumziaje hatua hii?
Kwa hatua hii bwana, mimi nadhani kwangu mimi sina la kusema, ila tunachosema bwana, rais wetu ni mtu mmoja mzuri. Cha kwanza kama kijiji cha Ihumwa katupendelea vizuri. Watu wengi walikuwa na majumba ya matembe, lakini kwa sasa hivi majumba ya matembe wamefanya wachana nayo. Japokuwa wamesubiria kwa muda mrefu, lakini hela yao watapewa na nina uhakika, kwa sababu na wengine wameshachukua, wamefanya miradi yao, wameshajenga, wamefanya nini. Moja hapo na watu wengi tunawaona, hamna mtu atakayedhulumiwa. Hata hiyo pesa imecheleweshwa, lakini kwa sababu haitoki kwa mtu, inatoka kwa mikono ya serikali. Mimi kwangu mimi nampongeza sana ndugu yetu rais kwa sababu katutendea yaliyo mema.
Asante mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wale ambao wanalipwa fidia, na ukishuhudia kwa pembeni utakuta kuna foleni pale ikiendelea, watu wanazidi kuchukua fidia zao mtazamaji, ili basi kuweza kupisha ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge uweze kufanyika. Sasa tumezungumza na mmoja kati ya hawa ambao wanalipwa fidia. Hebu nikulete kwa taasisi za fedha mtazamaji. Naona wako hapo watu wa NBC, wapo NMB, ambao wote hawa mtazamaji wanahakikisha kabisa kwamba wananchi ambao wanalipwa fidia wanamalizia hapa hapa, fedha zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti na mambo mengine yanabaki kuwa salama kabisa. Lakini wamehusiwa wananchi hawa fedha hizi wazitumie kwa malengo yaliyokusudiwa ili kujiletea maendeleo. Tuwasikilize watu wa benki na wao wanasemaje. Karibu mtazamaji.
Tuko hapa Ihumwa kwa ajili ya kushirikiana na watu wa TRC wanaohusika na mambo ya reli kwa ajili ya kuwafungulia wateja wetu wanaolipwa fidia na watu wa TRC kuweka fedha zao kwa usalama, kwa sababu TRC wanatuamini benki ya NMB, kwa sababu ukimpa mteja hela yake mkononi anaweza akafika hapo na akaporwa, ila kwa sababu TRC wanaamini wakiwaekea benki inakuwa salama zaidi.
Naam, mtazamaji, wakati tukiendelea kuzungumza na wenzetu wa taasisi za fedha, hatimaye mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Patrobas Katambi ameibuka katika zoezi hili. Pengine nini kimemleta mtazamaji, tutamsikiliza katika zoezi hili la ulipaji wa fidia. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Naona upo na kamati yako.
Hongera sana Beni Mwanantala, wale wazee wa SGR wenyewe.
Nashukuru sana mheshimiwa. Yes. Mheshimiwa, tuambie nini ujio wako una maana gani hapa? Tunaona uko na kamati ya ulinzi na usalama.
Asante, niko na kamati na ulinzi na usalama, tunazunguka kuangalia usalama kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi huu umekuja na neema sana kwa wananchi wa Ihumwa na vitongoji na vijiji zaidi ya 57 ambao wanalipwa fedha bilioni 4.8 milioni 4,800 kwa wananchi hawa itabadilisha maisha makubwa. Na hizi si nyingine ni za fidia ya maeneo ambayo wameruhusu mpango mzuri wa SGR kuupisha ili uweze kupita kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kumpongeza sana Rais John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake yote, uongozi wa TRC, ndugu yangu Kadogosa na wewe Mwanantala kwa kazi kubwa ambayo mnawaelimisha Watanzania. Mradi huu wa SGR kwa kweli utakuwa ni wa mfano duniani kwa sababu maeneo mengine wamekuwa nayo. Sisi Tanzania tunaenda kuwa mfano kwa sababu sasa masuala ya biashara yatakuwa rahisi, watu kusafiri urahisi utakuwepo.
Transaction za kifedha zitakuwa rahisi, mikoa mwingiliano wake utakuwa rahisi na kwa masaa machache kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kikubwa, miradi yote mikubwa ya kimkakati SGR, Nyerere Hydropower Dam kule ambayo itasababisha tupate umeme. Kuna miradi ya ujenzi nchi nzima, mabarabara yanajengwa, madaraja, maflyover, viwanja vya ndege vinaboreshwa hapa Dodoma. Hizo neema tunaendelea kuzipata, masoko makubwa, stendi kubwa, madarasa ya ujenzi wake, elimu bure. Yani maneema ni mengi sana ambayo Rais John Joseph Pombe Magufuli ameleta. Kwa hiyo kimsingi sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunapita tu kuangalia kwanza malipo. Naona mnaendelea kulipa vizuri na wananchi hawa tunawashauri wakatumie fedha hizo vizuri waweze kuleta maendeleo, na ndio lengo hilo.
Tunashukuru mheshimiwa. La mwisho kabisa, kuna wananchi walikuwa wanaingiwa na mashaka wakisema kwamba pengine wanaamini hawatolipwa. Hebu wahakikishie kama mkuu wa wilaya.
Uhakika wangu ni kwamba nilikuwa na afisa tarafa ananipa ushahidi hapo, na OCD mnamuona na viongozi wote. Ukienda NMB benki zote sasa hivi zimejaa na ni wananchi wote wa Ihumwa. Kwa hiyo ukimwona mtu benki manake ana lake jambo, ni ushahidi kwamba SGR wamelipa fedha zote cash.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, huyu ni mkuu wa wilaya ya Dodoma ambaye ametembelea zoezi hili la ulipaji wa fidia, mtazamaji. Na hii inaonyesha kabisa wazi kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ana dhamira ya dhati na Watanzania ambao wanaupisha mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mimi ni Beni Mwanantala, mtazamaji, tuko pamoja, usitoke.
Naendelea kucheka. Wema, jambo. Wema. Wapendwa, mnaendeleaje? Hongereni, poleni na changamoto kama zipo, lakini najua ni ndogo ndogo. Muendelee tu jamani. Kaeni, kaeni, kaeni. Tuko kwenye mambo nyeti sana. Masuala ya fedha bana yanahitaji utulivu wa akili sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Zoezi linaenda vizuri. Asante sana. Najua pale wanataka spidi, lakini najua mambo ya fedha yanahitaji umakini. Tumeshawaelewesha watu wetu. Sasa. Nashukuru. Basi kama yeye endelea. Asante sana. Haya. Tuko na kamati ya ulinzi na usalama inawasalimia, si umewaona? Haya, tuko pamoja. Wapendwa oye.
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia wananchi wa Ihumwa wakiendelea kupata fidia zao na wapo kwenye foleni, na mkuu wa wilaya mtazamaji amewatembelea na kuwatia moyo kwamba watalipwa fidia zao. Mtazamaji, kwa hayo yote ambayo nimekuandalia, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.